Pole pole. Najua unakumbuka vitu vya muda mrefu na vinakuumiza mpaka leo hii. Ehe, tuendelee kaka.
Yeah. Kitu ambacho kinanichanganya na ambacho kinaniumiza ili swala la mwanaume kuingiliwa kinyume na maumbile. Mimi kitu
Pole kaka.
Najua mimi kitu kinaniuma sana hicho. Yaani nalala wanaume tupu. Mimi nakuja kuambiwa niingiliwe kinyume na maumbile mimi. Mimi nilikataa. Mimi nilikataa kabisa. Wakaniambia kama unakataa humu ndani utatoka na ugonjwa utaurudisha. Mimi nikamwambia sawa, lakini mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kufanya hichi kitu. Umeona? Huku na kule mimi nisijui tena kilichoendelea, kwa sababu mwisho wa siku yani mimi kuna kitu nilipewa kama pipi sijui ile nikanakula, nakuja kustuka kuamka mimi naamka muda ambao mbovu, najua kuta nguo nimevuliwa.
Pole sana kaka. Leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna mambo mengi sana ambayo kila binadamu anapitia kwenye maisha yake, imradi tu mambo yakawe sawa. Hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana sana sana, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, na hapa duniani pia kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hata huko kwa wenzetu nje ya nchi. Lakini atatuambia anaitwa nani, ilikuwaje, historia yake ya maisha, na ametuambia vitu vingi sana kabla ya kukutana naye hapa. Hakika inahuzunisha na hakika kuna vitu vingi sana vya kujifunza, na hili swala la imani ni swala kubwa sana na lina uwanja mpana sana, inahitaji sikio la kusikiliza kwa makini sana ili kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea duniani. Tunaambia anaitwa nani mpaka leo yupo na sisi hapa Fox TV. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ningependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Frenki Fortunatus Masimami, ni mkazi wa Tabata Kinyerezi. Yeah.
Haya, sasa tunataka tufahamu before, kabla ya kuwa sisi hapa kukutana na wewe, maisha yako huko nyuma mpaka leo, maisha yako jinsi yalivyo hapa sasa. Tunaona utofauti hata sisi wenyewe hapa ambao tupo hapa. Je, ilikuwa vipi? Unaweza ukatuambia maisha yako kabisa kiujumla?
Hapo maisha yangu nyuma nakumbuka kwenye mwaka 2017 kidogo nilikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya miaka miwili mbele 2018 19, bwana bro, nilikuja kuumwa ugonjwa mmoja mkubwa sana. Ule ugonjwa ulinitesa. Kwanza mwili mzima ulipooza. Mwili ulipooza, nilijikuta ni mtu ambaye nipo. Yaani kiukweli nilijikuta sasa kwenye yale maisha nilikopo nayo nikaanza kuuza baadhi ya vitu. Kwa sababu mimi nilifikia hatua nilinunua mpaka kiwanja, nikajenga, nikabahatika nikapata gari ya kutembelea. Lakini baada ule ugonjwa kunipata, tumehangaika sana kwenye mahospitali, nimehangaika sana kwa wataalamu, tatizo halikuonekanika. Na yani mpaka kuja kufikia hatua kiukweli mali zangu zote zilishaisha. Nyumba niliuza, gari niliuza, yani wazazi wangu wenyewe walibaki tu njia panda, wajue wafanye nini. Tumehangaika sana kwa wataalamu, lakini mwisho wa siku nakumbuka ilikopo 2020 tarehe 15, kuna sababu nilikuwa napenda kidogo mambo ya sanaa sanaa haya. Kuna content moja nilitengeneza, nilicheza kama mganga. Yaani hapo nilikuwa naumwa, lakini nikaona ngoja tu nikabidi tu nicheze kama, yaani nikavaa tu zile nguo mavazi ya uganga, nikajipaka paka mapoda. Nikaona sasa ni kwenye hali ya maisha tena sina pa kwenda ni.
Nikaa najifariji pale, nikakiposti keki content kwenye, nakumbuka ikopo kwenye Insta. Baadaye jioni naangalia, naona kuna hiyo naita chama cha Freemason. Mtu kanifuata mule, unaona kani DM, kanitumia nini wanahitaji hivi message, unajua vita si hivi nini vi content si hivi nini. Basi mimi nimesoma bwana, akaniambia oh, wewe una mtoto fulani bana, wewe tumekufuatilia tunaonekana ni mtu ambaye unaumwa. Nikamwambia ndio, na unaumwa kitu fulani, mwili wako unaonekana umepooza. Nikamuuliza wewe ni nani, mbona kwa nini unaniambia hivyo? Na mimi katika haraka haraka wakati na chat mule nikabidi nikala uoga, nikasema atakuwa matapeli, umeona. Lakini jamaa akaniambia wewe ukiachana na hivyo, yani wewe hiyo hali kama ukinisikiliza na ukinifuata wewe nakuapia kabisa utapona na ile hali yako ya utajiri yote itarudi. Je, nilistuka kwanza. Kwa nini? Akanambia kama upo tayari nikusaidie, kuna baadhi ya vitu inabidi uvifanye. Kuna namba paka akanitumia, nitafute WhatsApp. Kweli nimemtafuta WhatsApp. WhatsApp pale naona kwenye profile yake ameweka kuna logo fulani ya Freemason, sio ameweka logo gani ya pembe tatu na globes na nini. Nimechati naye. Sasa unajua mimi Freemason nilikuwa nawasikizaga tu. Yaani nilikuwa siwapendi. Lakini sasa kutokana na hali nilikuwa nayo na nisha na ndio ameniahidi sawa nitapona.
Akakwambia utapona.
Na mimi nikaona sawa kama ameniahidi nitapona, yaani haina shida. Ngoja mimi nifanyaje? Lakini hapo muda huo natamani nimwambie mtu lakini nashindwa. Niwaambie wazazi wangu nashindwa. Nikaona anyway ngoja nijitoe tu nifanye mimi kama mimi kitachokuwa poa, mimi shida yangu nataka nini? Nipone. Basi nimechati naye WhatsApp, kuna masheta akawa ananiuliza. Sasa tumeenda imefika hatua masharti yale yakaanza kwenda, akasema nitume picha, pasipoti, cheti cha kuzaliwa, afu nipige picha nusu na nyingine pige picha ya uchi. Kiukweli mimi kitu kilinishangaza.
Rudia tena hapo kwenye vitu ambavyo alikwambia uvitume.
Yaani aliniambia kwamba nipige picha nusu kama passport, nitume cheti cha kuzaliwa, afu nipige na picha ya uchi kabisa utupu. Sasa mimi nikashangaa, kwa nini kunakuwaje, kuna nini wanafikia hatua mimi nifanye vitu kama hivi? Nilijiuliza sana, lakini kuna mtu akaniambia hao watakuwa matapeli, wamekwambia utume shilingi ngapi? Nikamwambia huyu hajaniambia nitume kiasi chochote. Mimi kwanza nikaogopa, nikamwambia hapana, siwezi kutuma picha yangu ya utupu. Nitume ili iweje? Mje baadaye mnipostie kwenye mitandao humo. Umeona? Basi yule jamaa akatuma message ya mwisho akasema umekubali? Nimekubali. Akaambia basi sawa nitakufuata. Mimi simjui, lakini kiukweli nimetoka pale mimi baada ya kumaliza kuchat, yani nilijikuta kama nimeingia, yani kuna mwili ulikufa kama ganzi, sijui ulifanyeje, yani mwili ulikuwa unasisimuka naogopa. Sijui mtu achate naye nani, kaniambia ananifahamu. Kiukweli
Na uko kwenye mitandao hukuwahi kuposti kwamba unaumwa, labda umepooza upo nyumbani.
mtangazaji, mimi sijai kufanya hicho kitu.
Lakini akakwambia tu wewe unaumwa, umepooza hivi na hivi na utapona.
Kiukweli hata mimi mwenyewe nashangaa, yani kile kitu kwanza amekitambua vipi, amekijuaje? Lakini mimi sina imani mtu anayeumwa anaweza akajiposti. Mtu anayeumwa, yani kwanza mtu unaumwa afu unajiposti ili iweje? Una akili. Mimi nimeamua kuuza mali zangu, wazazi wangu wamenisaidia, nimeshindikanika. Basi mimi nimetoka pale jioni, kanipigia simu. Saa ngapi? Saa 12 jioni. Bwana naomba ujiandae. Jiandae. Beba, vaa ndala tu. Tafuta ndala nyekundu. Je, mimi mpaka nilistuka, ndala nyekundu. Kaniambia Nikawaza. Sasa kile kitu yani mimi ambacho nilichokuja kulishangaa. Unajua kitu nimejikuta cha kwangu peke yangu, nashindwa kumwambia mama, nashindwa kumwambia baba, rafiki, hata dada zangu wenyewe pia nilikuwa nashindwa hata kuambia. Nikasema sasa hichi ninachokwenda kufanya je, kikinitokea kitu kibaya nani atakayejua? Saa nakumbuka ikopo saa 4 usiku jamaa kanipigia simu, huko sehemu gani? Nikamwambia niko nyumbani. Chukua pikipiki njoo sehemu fulani. Nikamwambia mimi sina pesa sasa hivi na mimi siwezi kutoka. Wewe ita bodaboda tunakuja kulipia. Mimi nikamwita rafiki yangu mmoja hivi, kwa jina siwezi kumtaja. Yule jamaa akaja akanibeba akanifikisha paka pale, kulikuwa kuna gari nyeusi haina Prado.
Jamaa akafungua kioo akampa hela yake, wakaniambia nipande.
Na ulikuwa umepooza au ulipandaje pandaje kwenye?
Yaani ndugu mtangazaji, yani kwenye kupanda nakumbuka nguvu nikopo nazo, lakini sio kivile, yani za kusimama tu kupiga hatua mbili tatu zikopo zipo, za kutembea kutoka kwenda chooni, lakini kufanya kazi kushika kitu kizito kwa siwezi yani. Basi wakafungua mlango lakini katika kupanda bado nafsi na sita. Yani nilijikuta mtu mzito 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 mzito. Basi nikatoka hapo nikaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari tukaondoka. Mimi kiukweli waliponipeleka kwanza sipajui cha kwanza, kwa sababu muda uko ni usiku, safari tumeenda safari ndefu kidogo. Lakini kilichokuja kunishangaza usiku ule, njia ambayo tulioiacha tulikuwa tunapita, yani ni pori. Mimi kiukweli pale nikawa naomba Mungu, akasema mimi kwanza leo, mimi leo nimekufa. Leo nimeisha. Cha kwanza nimeondoka hata taarifa nyumbani hawajajua. Wakati inaendelea safari simu iliita. Kuangalia mama akana nipigia simu. Sikujua kwa anasemaje, lakini huwezi amini niliambiwa nisipokee simu. Simu sikupokea. Kwa nini? Wakasema usipokee simu na hii simu inabidi uizime kuanzia sasa hivi. Kitu ambacho kilinifanya nikawa na uoga sana. Kwa nini nizime simu? Wale jamaa hawaongei sana. Sasa kwenye gari tuko watu wanne. Mimi nimeshindwa kumjua niliyekuwa na chat naye ni nani. Na mpaka nashindwa hata kumuuliza hapa, jamani, mtu ambaye ni kwa chat naye ni nani? Afu mbaya zaidi wananiambia nifanyeje? Nizime simu. Wakati huo mimi nilikuwa nawaza, hebu ngoja nijaribu kuipiga namba mtu alikuwa nawasiliana naye ili angalie ni yupi.
Ujue ndio uwe ndio mtu wako wa karibu.
Yaani pale mimi nilichokuwa nafikiria wao sio waliniwahi kwenye mawazo, wakaniambia nizime simu. Kaka, mimi nilizima simu. Kuna sehemu tumefika siwezi amini. Wakatukashuka, wakanifunga kitambaa cheusi kwa mara ya kwanza. Unajua kufunga kitambaa cheusi bro? Yaani kuna kitu kimoja ambacho mimi nilichokuwa sikipendi, unanipeleka sehemu ambapo mimi sipajui. Bro, mimi sijui ilikuwaje, lakini nakuja bana nakuja kustuka tu, tupo chini ya ardhi bro. Tuko chini ya ardhi. Nimepewa nguo nyeusi nimevaa. Alafu akaniambia sasa unabidi ufuate kile ninachokifanya na ninavyosema.
Yaani ulitambuaje upo chini ya ardhi?
Kwa sababu mimi niliona tuliposhuka kwenye gari, kwa sababu hisia wakati tunatembea niona kabisa nashuka chini. Yaani sio naenda juu, naona nimenyoka na kabisa kama nashuka chini. Alafu kuna ngazi, zile ngazi ambazo zinatembea ni hisi kabisa kama kizunguzungu hivi. Umeona? Baadaye mimi nilimuuliza, kuna mtu akopo jirani yangu kamuuliza hapa tuko sehemu gani? Jamaa akaniambia kwa tuko chini ya ardhi. Wewe kuwa na amani, usiwe na oga. Kiukweli bro, vitu nilivyokutana navyo mule ndani, I say sio vya kuzungumziwa, vitu vinatisha. Bro.
Yaani tuseme ni kama kaburi, unaingia chini ya kaburi.
Yani si niseme. Yani ndani bro, mule ndani kuna kama mishumaa. Yani ni mishumaa tu. Nikatizama, wakaniambia kuna sehemu wakanipeleka kwenye chumba kimoja, wakaniambia nikae mule, wataniita. Bro, nimekaa kile chumba kwanza milio ilikuwa inatoka mule ndani. Alafu nasikia watu wananong'ona tu, maneno wanayozungumza mimi siyajui. Umeona? Sasa nikajiuliza kwa haraka, akasema kumbe hawa Freemason ndio wanavyokuaga humu. Umeona? Baadaye kuna mtu akaja akanifuata, akanishika kitambaa. Akashika mkono, ila kitambaa kio bado wamenifunga. Wakaniambia tukatoka sehemu mbele, wakaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Mimi sijui napiga magoti sehemu gani. Bro, ninakuja kufunguliwa kile kitambaa sasa. Yaani kitendo cha kufungua kile kitambaa kwanza naona kuna watu wakana wanaimba wimbo wao, si wimbo gani, kama wananishangilia hapo mbele niliposimama. Kuna sanamu moja kubwa sana la dhahabu lina mapembe. Bro, mimi ndio nikasema mara ya kwanza naanza kukutana hivi vitu. Mimi nafanyaje? Wale watu kumbe wakawa wananifurahia kunipokea mwanachama. Bro, naona wakainama, wakainuka, wamevaa majoho meusi. Yaani sura huwaoni kwa sababu wamewasha mishumaa. Ila kwenye ile sanamu pale juu, ile sanamu kuna taa fulani wamezimulika linaonekana, hata ukiwa mbali kidogo unaliona. Mimi
Sababu ni dhahabu.
ya Mimi nilipokuwa nimepiga magoti kuna kitambaa chekundu, kapeti jekundu chini. Nikaona kuna meza, ile meza kuna sahani kama zinatoka moshi. Wakaniambia kuna maneno inabidi uyafuate tukiyazungumza. Mimi nikamwambia mimi siwezi. Kuna mtu akaniambia pembeni yangu utaweza, kwa sababu tunazungumza, lakini tutazungumza wewe sema hivyo. Basi kazungumza vile. Mimi kiukweli
Unayakumbuka hayo maneno ambayo yanatakiwa kuyazungumza hapo?
yani maneno yao kidogo wana lugha fulani hivi, sio wanasema wenyewe wanasemaje? Yani kuna kauli fulani hivi kwanza vidole unaweka vidole hivi. Unaona, unaweka vidole hivi mikono yote miwili. Hapo unakuwa umepiga nini? Magoti. Si umenielewa? Baada ya hapo vile vidole unaweka kwenye huyu mkono unashusha kwenye magoti. Afu unainama. Ukinama wenyewe wanasema, kuna msemo anasema oh sherebo. Ukisema hivyo oh sherebo, ina maana pale wenyewe wanasema kwamba kwa tafsiri yao wanasema kwamba mkuu, tumemleta mwanachama mpya. Mimi nikatamka hivyo. Baadaye niliona kuna mtu kaja na kani kijeusi akanifunika mwili mzima. Kunifunika mwili mzima, watu wakanizunguka, wakaanza kuimba nyimbo zao. Zile nyimbo zao kiukweli nilishindwa kwanza kuzikariri kwa sababu walinichanganya sana. Baada ya pale wametoka wakaniambia, sasa kijana, kwanza sasa hivi ushakuwa mwanachama. Chochote unachokiona humu ndani hautakiwi kuzungumza wala kumwambia mtu yeyote. Kiukweli ule muda ulikuwa ni usiku, mimi nilikuwa sijui saa ngapi. Umeona? Yaani mle ndani watu wanaendelea na mambo yao tu. Huyu kavaje, wamekaa kule watatu wameinama. Picha zilizoko ukutani bro, picha zieleweki. Maana kuna picha moja mimi ndio ilinishangaza, kuna mtoto mdogo mchanga yuko uchi, yule mtoto analia machozi anatoka nini damu. Ile picha mimi niliangalia, maana yake sielewi. Hizi picha zina ishara gani? Sasa kuuliza uwezi. Nakumbuka bro, kawaida wao wana taratibu moja.
Sasa wakati wanakuambia tayari umejiunga kwenye chama, wanakupa hongera. Wewe katika hiyo hali ambayo ulikuwa unaumwa na umeshapoteza mali zako, wakati pale ndo wanakuambia bwana hivi, hali bado ilikuwa pale pale, bado hujapona na walikuahidi utapona.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Baada ya kunifunika lile kani kijeusi pale nilipokuwa nimeinama, bro, nilipokuja kuinuka nijikuta mimi ni mtu ambaye natembea, sisikii chochote. Yaani sisikii chochote kabisa, na nishindwa hata kuuliza. Na afu hajaniambia kama umeshapona, ila mimi tu mwenyewe nijiona kabisa ile ganzi sina tena, natembea tu kawaida. Sasa kushukuru nashindwa. Lakini sasa hapo bado tu muda mimi nawaza tayari, je, wameshanitibia mimi nalipa nini? Au gharama yake ni nini? Bro, nilikaa wiki mbili mle ndani. Wiki mbili sijatoka nje.
Na nyumbani kipindi hicho hawajui wewe upo wapi.
Bro, simu amezima, simu amechukua, kila kitu amechukua. Yaani wamekuacha wamevaa nguo nyeusi. Sasa kitu ambacho ni cha kushangaza.
Ulikuwa unakula nini? Chakula kilikuwepo?
Bro, vyakula vipo. Vyakula vipo. Kweli siku ya kwanza mimi nimekula chakula chao nilitapika. Yaani vyakula vinaletwa, mpishi humuoni. Vyakula vinakuja vizuri tu kwenye sahani safi kabisa. Yaani vyakula hivyo kuna kula mimi ambavyo sijawahi kuvila, naweza nikasema kwa sababu sivijui. Ipo asili asili, yani vimekaa si vimekaaje, yani kama vikonokono sio vikonokono. Afu chakula chenyewe unachopewa kidogo. Mimi sijawahi kuona ugali wala ubwabwa. Sijawahi kuona hicho kitu kule chini. Umeona? Na chakula chao, alafu kuna kikombe unapewa, kikombe cha godi. Kikombe kidogo. Kidogo sana kama vikombe vya kahawa kadogo. Kuna chupa anapita, kuna mtu anasema si mhudumu yule, ana chupa. Ile chupa kuna vitu kama anabinya kwenye vile vikombe. Uruhusi kunywa kwanza. Wote mnakuwa mmeshikilia. Mimi nikaa nimeshikilia. Yule jamaa pembeni yangu akaniambia usinywe mpaka uone wote tumenyanyua mikono juu na wewe unanyanyua. Tukishusha Ni unashusha, tukiweka mdomoni tunaenda sawa sawa. Sasa kitu ambacho kilichonishangaza, kikombe unanyanyua juu. Afu yule mhudumu anamiminia juu. Yaani uone anachomimina, ila anamimina juu, anapita anamimina juu. Mkishusha hutaki kuangalia, unatakiwa unywe. Mimi sikujua anakunywa nini. Umeona? Lakini baadaye nimekuja kuangalia kwenye kombe kuna asili kama damu damu hivi. Nikaona mbona nahisi kama nimekunywa kama damu damu hivi, sielewi. Huwezi amini bro, mimi baada ya kunywa damu pale mwili ulianza kuchange. Nilianza kujiona sasa na mimi yani nipo kwenye mfumo ambao wale watu sielewi. Yani muda wote wakisema kitu na mimi naitikia ndio. Ndio. Sasa
Yaani roho tayari ishakuingia ya ujasiri.
yani baada ya kunywa kile kidude wachomimina, mimi pia nilijikuta nimeshabadilika. Wakisema kitu nakubali. Sasa kilichonishangaza na kilichonichanganya mimi na ambacho mimi niliweka mgomo, swala la kutoa kafara bro. Mimi sijawahi kutoa kafara.
Sasa hali ndani ya wiki mbili ambazo umekaa wakakwambia utoe kafara na nyumbani hapo bado hujarudi na yani bado tuambie vizuri.
Kiukweli nyumbani bado sijarudi. Baba sijarudi. Na kitu ambacho kinanichanganya mimi.
Pole pole. Najua unakumbuka vitu vya muda mrefu na vinakuumiza mpaka leo hii. Ehe, tuendelee kaka.
Yeah. Kitu ambacho kinanichanganya na ambacho kinaniumiza ili swala la mwanaume kuingiliwa kinyume na maumbile. Mimi kitu
Pole kaka.
najua mimi kitu kinaniuma sana hicho. Yaani nalala wanaume tupu. Mimi nakuja kuambiwa niingiliwe kinyume na maumbile mimi. Mimi nilikataa. Mimi nilikataa kabisa. Wakaniambia kama unakataa humu ndani utatoka na ugonjwa utaurudisha. Mimi nikamwambia sawa. Lakini mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kufanya hichi kitu. Umeona? Huku na kule mimi nisijui tena kilichoendelea, kwa sababu mwisho wa siku yani mimi kuna kitu nilipewa kama pipi sijui ile nikanakula. Nakuja kustuka kuamka mimi naamka muda ambao mbovu, naja kuta nguo nimevuliwa.
Pole sana kaka. Na upo ndani humo humo umekuwa tayari umeshavuliwa na nguo. Yaani ni kama walikuzimisha. Pole kaka. Jitahidi kuvumilia na hiyo hali ambayo umepitia huko nyuma.
Ni ngumu hata kusimulia. Mimi sijui. Yaani mimi kiukweli waliniingilia kinyume na maumbile. Walilazimisha yani. Mimi sijui, nikajikuta tu wamenivua nguo, washanifanyia hivyo wanavyojua wenyewe. Mbona? Afu wameniacha uchi vile vile.
Na hiyo kutokana tayari upo kwenye himaya yao. Hauna cha kufanya.
Hata kutoka kwenye mimi nilishindwa, kwa sababu mimi njia sizijui nilizoingilia, sijui nilipotokea. Na hata vyumba vyenyewe tunavolala, yani chumba ukiingia ndani chumba kwanza cha kwanza mlango huonekani. Umeona? Chumba mlango huonekani. Yaani unataka kuinuka upapase mlango uweze kuuona bro. Ndani kuna waka mishumaa tu. Umeona? Ndani kuna waka mishumaa. Lakini nakumbuka baada ya hapo mimi nitegemea labda katika kunisaidia vile labda nitarudi nyumbani. Kumbe mimi nyumbani familia wananitafuta. Familia wameshaenda vituo cha polisi, wameenda mpaka wameenda kutangaza kwamba mimi nimepotea, wamejaribu kuambia kila watu majirani, bwana huyu mtu yuko wapi? Kila mtu anayeuliza anambia hajaniona. Kiukweli nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna wanapewa shift ya kwenda kuna sehemu napeleka chakula. Mimi nika sijui chakula napelekea nani. Umeona?
Bro, mimi nimeshika sahani ile napika chakula, kitu nilichokutana nacho humo ndani bro. Yaani naweza nikasema jamaa ana roho mbaya. Yaani jamaa ana roho mbaya. Kitu nilichokutana nacho ndani, yaani nilikutana na nyoka. Nyoka ni mkubwa, alafu nyoka anaongea. Sasa kuna maneno ambayo inabidi uzungumze kabla ya kumpa chakula. Umeona? Unabidi kwanza umuite yule mkuu. Ya. Umuite mkuu afu umuite Mungu Baba. Ukimuita Mungu Baba ndio unaweka chakula chini. Usipoita hilo jina hawezi kula chakula. Na asipokula chakula wewe pale huwezi kutoka.
Huyu ndio shetani mwenyewe au ni kipimo tu cha hiyo masharti ambayo wanakupatia?
Yaani mimi naweza nikasema kwa sababu sijui. Kule nimekutana na sanamu, huku nakutana na nyoka. Mimi nikabidi nizungumze maneno, nikaweka chakula chini. Sasa mimi ni akili yangu yote nawaza kutoka, kuondoka. Na mbona watu mle sio? Yaani bro, yaani usipoangalia kuna watu unaweza ukaja na mle ndani ukakuta watu ambao unafahamu. Mimi kuna baadhi ya watu nawafahamu, nimewaona na siwezi kuwataja majina na wahifadhi. Yaani hawahifadhi kabisa na ni watu tu maarufu, lakini nanyamaza tu. Kwa sababu kule washasema hautaki kumtaja mtu yoyote. Lakini kuzungumzia wasanii bro wako wengi. Umeona? Mimi nawafahamu, lakini kutokana na mimi maisha yangu yako chini, mimi wao hawawezi kunifahamu. Lakini mimi niko nafahamu kabla ya kwenda kule, kwa sababu najua ni wao ni wasanii wa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Lakini wapo wenyewe wamezoea, yani wenyewe wako kabisa wapo kawaida, wana relax. Basi hiyo siku nakumbuka mimi mpaka kuchoropoka kule ilikuwa siku kama yani usiku. Nimelala usiku. Umeona? Kuna jamaa akaniambia sasa wewe ni muda wako wa kutoa kafara umefika. Wewe unabidi ukatoe kafara. Nikaambia ni nini? Wakasema kuna nguo tunakupa unavaa. Unaenda barabara fulani tunakuacha. Sawa? Kuna gari itakuja. Utasimama, ile gari itakugonga, ni wewe hautoumia. Ila watakaoumia na kufa ni wale wako kwenye gari bro. Yaani mimi kwanza nilistuka. Mimi toka lini mimi naanza kuua? Na mimi na kumbukumbu kabla sijafanya mambo, yule jamaa mimi aliniambia kwamba mimi nitapona, lakini hakuna kafara, sitofanya kitu chochote. Sasa inakuwaje nimeanza kuua? Akaniambiaje, kawaida humu kuingia hauwezi kutoka hivi hivi pasipo kutoa kafara. Aliyekudanganya kwamba ukiingia Freemason kuna utajiri wa pasipo kutoa kafara amekudanganya. Yaani humu kafara ni kitu cha kawaida na ni muhimu. Unajua mimi kitu ambacho nilishangaa. Hasa nikasema timu yake inakuaje? Huwezi amini bro. Mimi tumetoka pale, sawa, wamenivesha nguo. Zile nguo yani zinawaka waka fulani hivi. Wenyewe wanasema hii kama elementi, sio elementi, sema si kizuizi ambacho hata mtu akija kunigonga, yani mimi sitotikisika wala sitoanguka, ila nyinyi na wala mtoniona. Nyinyi mtajikuta tu ni ajali imeshapata nini, gari imeshapata nini? Ajali. Tumetoka pale, wamenipeleka sehemu husika. Mimi hapa akili yangu bro naanza kukimbia. Mimi siwezi kurudi tena kule kwa sababu kwanza sijani hata ile hali ya kusikia honi ya gari sijawahi kuisikia. Umeona? Mimi bro nimetoka mule kwanza, yani hata kucha zenyewe zishaanza kuwa ndefu, kucha ukati. Yani ukitoka mule muda wote kuna manukato mnanukia, yani muda wote kuna manukato unapaka unanukia, yani muda wote unatakiwa unukie hiyo harufu. Umeona? Mimi nimetoka pale, nakumbuka kafara yangu ya kwanza waliniambia nikaitoe wapi? Tazara. Tazara by center katikati pale. Sasa hivi wamejenga daraja. Kabla lile daraja lile. Wameniambia niende pale. Sasa wakaniambia tutakuacha pale, wewe utafanya mambo yako kisha tutakuja kukuchukua. Kwa hiyo wamenishusha, ikopo mishale saa ngapi? Wakaangalia saa, wakaniambia sasa hivi saa 8 usiku. Magari yamekuwa machache.
Kwa hiyo hapa sisi utaangalia gari ambalo lina watu kidogo wengi wengi, na tutakuonyesha gari ambayo unatakiwa kuifanyia hiyo kitu. Sawa. Tumekaa pembeni, magari yanapita pita. Baadaye kaa kuna gari moja inakuja ndogo ndogo, nakumbuka gari kama sikosei kupo ya ST. Wakaniambia ile gari umeiona? Inavyokuja kwa unatakiwa ukimbie barabarani kama unaenda kusimama katikati ya barabara. Bro, huwezi amini. Mimi walivyoniambia vile. Yaani gari inakaribia, nimekimbia. Bro, mimi hata sikujua kinachoendelea. Nijikuta tu nimesimama. Ile gari pale, ile ST ilipata ajali kubwa sana. Ile ajali sijawahi kuiona. Mimi nikabaki nimesimama na duara, ananiambia tuondoke tayari. Mimi nabaki nashangaa bado kilichotokea pale sijui ni nini. Mimi sijasikia chochote ambacho kimenigonga. Nikatizama. Baadaye katika kuondoka mimi nikaona pale Tazara pembeni kuna kiwanda kimoja cha Bakhresa. Nakumbuka tulisimama maeneo yale pale. Wao wameingia, mimi wakati nakaribia kuingia, mimi nikaona sio kweli. Mimi bro nikachoropoka. Kuna barabara moja hivi ukiwa unakuja maeneo ya Buguruni. Nilikimbia kama nakuja Buguruni pale. Bro, nilikimbia nilijikuta niko uchi. Yaani zile nguo nilizokuwa nimevaa pale sikuziona tena, ila nilijikuta tu niko uchi. Sasa watu wakawa wananishangaa, huyu jamaa vipi? Kuna wale jamaa wanatembea usiku wale ambao halali. Kuna bodaboda mimi ndo alikuja kunifunika koti. Maana niko nipo uchi wa mnyama. Kanifunika koti. Wao wengine wakajua mimi mwizi, kuna wataka wanipige kwanza. Oh mwizi, kuna wengine wakaniambia bwana huyu mchawi. Kiukweli mpaka kujitetea tetea na wakaja walinipiga kwanza. Kuna wengine wakawa wananipiga huyu mtu sehemu unapojitetea, kuna wengine wani hawataki kukusikiliza. Kwa hiyo kuna wengine walinipiga, kuna mmoja alinipiga teke la shingo hapa mpaka shingo ilistuka, ni akamwambia chawi sina nini na nini. Wanawanga usiku kaanguka. Huyu mwingine ananiambia ah, huyu atakuwa mwizi. Mimi nikamwambia sio mwizi, sio mchawi. Bahati nzuri kulikuwa kuna askari wa doria wale usiku wanatembeaga na gari zao wale. Askari walikuwa wanapita yani Mungu saidia pale. Ndio bwana kuja pale wakanibeba mpaka kituoni. Kituoni bwana ndio mimi kujieleza kwenye sijielewelewi, ninachoongea sikijua hakijulikani. Nimekaa baada ya wiki mbili tatu. Sasa hapo nyumbani nishaanza kupakumbuka. Hapo kituoni nimekaa wiki mbili. Umeona? Wakati baadaye elekea hapo kando kidogo, yani kama akili inaanza kurudi. Basi baadaye akaniambia uko naishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Tabata. Sehemu gani? Kinyerezi. Sawa. Basi wakale askari walinibeba, nakumbuka huko saa 6 mchana. Walibeba kaenda kuniacha Kinyerezi. Kufika pale tu kwanza wale walikuwa wananifahamu, kila mtu alikuwa anashangaa. Ish, wewe. Kila mtu unajua mtu anakuona sehemu fulani umetokea ghafla, alafu ashindwa kukuambia mpaka ananong'ona kwamba hii huyu sitasikia alipotea. Huyo wazazi wake ndio kumtafuta ndio huyu Mimi sijui anachonizungumzia, mimi nipo tu. Lakini ile hali ya kupooza kupoishaisha. Umeona?
Umerudi ukiwa upo mzima na watu wanajua kabisa huyo.
Nguo nimeacha, simu nimeacha. Sasa nimefika nyumbani, kiukweli wazazi wangu kwanza waliwacha walivyoniona walilia sana. Walilia sana, walilia mno. Mimi mwenyewe nilikuwa nalia pale. Umeona? Mpaka nakuja kuwaeleza mimi sehemu nilipoenda huku na kule. Umeona, akaniambia kile kitokea nikabidi nikamwambia tayari nimetoka kituo cha polisi, nishatoa taarifa zote. 1 2 3. Basi nikasema kwa sababu wasema nitakuwa tajiri bro kutoka pale. Mimi maisha yangu nilipona, lakini maisha yangu mimi yamekuwa mabovu. Ni mabovu mno. Ila ile hali ya kupoza imeshaisha mpaka sasa hivi. Ila Freemason mimi nasema tu kule sio kuzuri. Cha kwanza wanasema kwamba unapata pesa pasipo kutoa kafara. Bro, hakuna pesa ya bure. Mimi sikufichi. Mimi nashukuru mpaka sasa hivi nimechomoka. Watakaoamua kufanya fresh, acha wafanye. Yaani mimi siwaogopi.
Ina maana hawakukutafuta baada ya hapo?
Yaani mimi kiukweli mpaka sasa hivi naishi tu maisha yangu kwa mashaka mashaka. Lakini fresh watakaoamua kufanya, naisha sema kama wakiamua kufanya acha wafanye, lakini toka nimeondoka mimi mpaka sasa hivi Hakuna alinitafuta na mimi bado nipo naenda kusurvive. Umeona? Naendelea ni kusurvive, ila kama wameamua wenyewe kunifanyia chochote kitu, mimi nasema wafanye, ila sio kuzuri. Mimi siwezi nikazungumza kitu yani ambacho mimi sikipendi, alafu ni kwa mtu na mtu anapotea. Bro, kama mtu unadanganywa kule unataka kwenda, unataka utajiri kule, nataka moyo, alafu kule usikubali kwenda, kule sio kuzuri. Mimi nawaambia hakuna pesa urahisi, kule sio kuzuri. Yaani kama mtu anaamua kuwa tajiri, mwache awe tajiri tu kwa maisha yake, lakini kule sio pa kwenda. Yaani ni bora tu uendelee kufanya mishemishe zako mtaani, uungeunge ukipata 1000 2000, sio mbaya, maisha yaendelee, lakini hizo pesa ukitaka pesa nyingi, bro, mimi anza kutoa kafara kama hivyo. Mimi ndo mara ya kwanza nimetoa kafara hiyo. Je, ningeendelea ingekuwaje?
Kwa hiyo utamu wa pesa za Freemason hukuzipata.
Mimi kiukweli sijaona utamu wake. Yaani kule nimeona ni mateso. Nimeona mateso. Hata kama ni pesa ningepata, lakini hizo pesa bado nisingekuwa natumia kwa raha. Ni pesa ambazo ningekuwa naendelea kutoa kafara. Sasa mimi sijaumbwa nije kuua binadamu mwenzangu. Mimi siwezi. Mimi mwenyewe binadamu nije kumtoa binadamu mwenzangu ambaye anatafuta maisha. Kwa nini? Ili kwa sababu ya pesa. Kama Mungu ameniandikia kupata, nitapata. Kama ameniandikia fresh, nitaishi maisha ya kawaida. Hayo hayo. Sitaki, lakini mimi sasa hivi sitaki tena mambo ya tamaa. Hata masuala ya waganga wenyewe. Waganga wenyewe sasa hivi nao wezi vile vile. Umeona? Waganga wenyewe wezi. Mtu unaenda kwa mganga anakwambia una matatizo, anakwambia utoe 300,000. Wewe una matatizo unatoaje 300,000? Kama mtu una akili timamu kweli, unaambiwa unaenda una matatizo kweli. Alafu mtu anakwambia utoe 300,000. Wewe 300,000 unampa yule anafanya nini? Kama sio unamfaidisha yule. Kiukweli mimi tu napenda kuambia vijana wenzangu wenye tamaa na pesa, tafuta pesa vile unavyoweza, usiachana na mambo haya. Haya mambo mabaya mno. Kwa sababu mimi nichogopa itafikia hatua nitaenda kuwatoa kafara wazazi wangu. Na mimi napambana natafuta ili na mimi wazazi wangu baadaye nije niwasaidie. Sasa wewe unatafuta pesa nyingi, afu hiyo pesa unaitafuta na hao watu unawatafutia pesa wazazi wako waje kufurahie, unatoa kafara, unategemea nini? Hizo pesa zako atakula nani?
Sasa hivi unafanya biashara gani baada ya nyumbani mambo yote ya kuisha hayo, na sababu ni muda mrefu mpaka leo unaamua kutoa siri hii ambayo uliificha kwa muda mrefu, au kuificha lakini ulitoa baadhi ya watu karibu wanafahamu. Sawa. Sasa hivi unajishughulisha na biashara gani ambayo ukasema ni halali?
Kiukweli biashara ninayojishughulisha nayo sasa hivi mimi ni dereva pikipiki, bodaboda maarufu. Ya, nafanya bodaboda, lakini vile vile sasa hivi nimeamua sasa hivi nijikite kwenye mambo ya sanaa. Napiga bodaboda, lakini vile vile nipo kwenye sanaa. Napenda sana sanaa ya kuigiza. Na nimeamua tu niingie kunifanya nitafute. Kwa hiyo na fight huku na huku sehemu mbili. Siwezi kujua katika sehemu mbili wapi utapoangukia, lakini bodaboda ndio sasa hivi kazi nawafanya. Na sasa hivi maisha naishi, kila mtu ananishangaa tu, nilikopa mtu wa design fulani. Sasa hivi nishazoea kwa sababu nimetoka kwenye maisha ya juu nimeshuka chini. Ni kitu ambacho kiliniumiza, lakini nashukuru vile nimepona, niko fresh. Maisha yanaendelea. Wao kama vitu vyangu wameamua kuzuia, si nguo, simu, nimeamua kuachia, watajua wenyewe, lakini mimi sasa hivi niko na maisha yangu.
Pole kwanza kwa mambo ambayo umepitia. Lakini nakuwa na moyo mkubwa na ujasiri kueleza hiki kitu ambacho umepitia na kutoa funzo kwa vijana wengine na kwa watu wote ulimwengu kiujumla. Kuna kitu ambacho wamekipata hapa. Waache tamaa tuseme, wapate pesa halali, wafanye kazi kwa bidii, maisha watafanikiwa, si ndio hivyo?
Ni hivyo tu, yani vijana tufanyeni kazi, tuache tamaa kama nilivyozungumza, tuache tamaa. Yani mambo haya jamaa wanataka kuyafanya, kama mimi nilipotoka huko, kiukweli ningekuwa ndio na hela, sijui kama ningekuwa na hela, sijui kama ulichoniahidi ni kweli au la, kwa sababu sikujua hatima yake ni nini. Lakini mimi sharti la kwanza ndio ni hilo, unatoa kafara. Yaani ile kafara unatoa, unalazimishwa, hata usitake bro, unalazimishwa. Na pale barabarani sio kwamba unaenda, yani unajikuta tu ushasimama barabarani, ajali ishatokea. Umeona? Sio kwamba unaondoka mwenyewe unaamua, hapana, maamuzi baada ya akili yako inakuwa tayari ishahama kwa sababu ya kile kitu ambacho tulichokunywa si ni nini, sijui mimi tulichokunywa, ni ile akili inapumbaza, yani inahama kabisa. Kwa hiyo unajikuta unachoambiwa unaenda tu, unaenda hata ukataa unaenda tu unafanya. Yeah.
Haya bwana, asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Hii ni Fox TV. Nadhani tumemsikiliza vizuri kaka yetu hapa. Kwa makini zaidi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa vya kijamii. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.